CEO wa record label ya Next Level Music Vanny Boy Rayvanny bana amevunja kibubu baada ya kununua cheni yenye thamani ya zaidi milioni 117 ya Kitanzania. Yeah. Kama hutaki kuamini, taarifa ndio iko hivyo bana. Hii hapa ni E-Trend ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today tuko na Rayvanny Vanny Boy ambaye kwa upande wake bana ametuonesha cheni ambayo amenunua hivi karibuni, na cheni hiyo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 117 na laki tatu za Kitanzania, ikiwa ni dola 51,000, yes, za Kimarekani. Rayvanny ameshare picha hizo pamoja na video za cheni hizo kupitia kwenye Insta story yake, ambapo mara ya kwanza alikuwa ameposti video fulani hivi na kuandika kwamba 51K for them jewels. Umeelewa? Lakini ya pili pia akaja kupost sasa hiyo cheni pamoja na saa, lakini pia kuna bracelet hapa, kuna vikorokoro vingi kavinunua. Vyote hivyo thamani yake ni shilingi zaidi ya shilingi milioni 117 ya Kitanzania. Na mwishoni kabisa kaposti shilingi milioni 117 laki tatu, akaweka emoji ya chui, akaweka emoji ya moto, akimaanisha kwamba yo, mimi nafanya kile ambacho wewe umehadithiwa kwenye maisha yako, mimi naishi maisha ambayo wewe unayaota kila siku. Lakini pia Rayvanny hajaishia hivyo tu, ameendelea kwa kutamba baada ya kuonesha clip fupi tu, akaandika hashtag Hollywood, hashtag chui crib soon. Kama nakumbuka vizuri, wiki kadhaa zilizopita Rayvanny aliwahi kushare video ambayo inaonyesha nyumba yake kwa nje, muonekano wa nyumba ambayo anaijenga kwa sasa. Na sasa hivi sasa Rayvanny ametuonyesha kidogo kwa ndani jinsi ambavyo anajenga nyumba yake hiyo. Ni clip fulani ambayo amesema kwamba soon tu ataionesha. Lakini pia Rayvanny hakuishia hapo, akapeleka shukrani kwa Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi wa record label ya Wasafi Classic Baby WCB kwa kuandika kwamba big thanks to God Diamond Platnumz, umebadilisha maisha ya vijana wengi sana, akika emoji ya moto. So leo hii bana Rayvanny ameweza kushare nasi vichache ambavyo anavimiliki. Unajua Rayvanny ni kati ya wasanii ambao hawapendi sana kuonesha mali zao. Na hata gari ambayo anatembelea Rayvanny sasa hivi wengi hawaifahamu, lakini Rayvanny anatembelea gari nzuri sana, anatembelea V8 moja kali sana, lakini hajawahi kuionyesha actually kwamba hii ndo gari yangu na nini. Amekuwa mtu fulani ambaye wa low key, lakini kuna muda waga anajitoa low key kidogo, aonesha watu kwamba bana, mafanikio tunayapata, mafanikio unayapata pale ambapo unaamua wewe kufanya kazi kwa bidii. So ndo hivyo bana, Rayvanny amefanya yake, katuonesha clip yake, lakini pia vitu vya thamani ambavyo ameweza kuvinunua vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 117 na laki tatu za Kitanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia unaweza kutucheki kupitia tovuti yetu ambayo ni www.rickmedia.co.tz. Bye bye.